Tayari wameokolewa kutoka kwa vifusi vya jengo hilo la ghorofa 7 siku tatu tangu kuporomoka kwake. Naibu kamishna wa kaunti eneo la Embakasi James Wanyoike anasema kuwa wanatarajia kutamatisha shughuli ya uokoaji baada ya siku 2.
We are still on the operation. We are not stopping until we are through with everything. So far, last night we managed to rescue two people, two adults, male, female, and also we recovered two bodies, same case, male, female. The two were taken to Kenyatta National Hospital. They are okay. In fact, one of them is speaking. That makes a total of 35 rescued and 7 deaths. Last night we are interrupted by the rains. The rains were heavy, but the officers continued, although they stopped a little bit. But luckily this morning the rain has stopped and they are now going on. We expect to finish maybe in another 1 or 2 days because we have even to clear the site. We cannot leave the debris lying around. So right now what we have done, we have managed to get an extra excavator that is now trying to clear the compound, the roads, so that now once we do that, we can get the tippers to cut away the materials.
Feni Echemba na Diana Bosibori wana imani ya kujumuika na watoto wao ambao hadi kufikia sasa hawajapatikana.
Hao watoto wamepotea ni wangu. Wawili wangu, mmoja wa sista yangu mwenye anakaa hapo, wa dada yake mwenye alikufa. Sasa wanaishi kwangu, wanalala pamoja na huyo wake. Mungu wangu awasaidie watoka hapo ndani. Mpaka sasa mimi nasubiri kuwangoje. Mmoja ako na miaka 11 na mwingine ako na miaka 6. Mkubwa anaitwa Frank Kerosi na mdogo anaitwa Ezra Kerosi. Hao watoto mimi nilikuwa nawapenda sana, waje warudi Mungu wangu.
Friday mpaka leo ni Sunday, watoto hatujawaona. Sasa tumeona tu operation inaendelea, wacha tu tuombe Mungu tuone kama watoto watapatikana hapo ndani, hata kama wakiwa hai.
Suala la ubovu wa majengo linazidi kuzuka ikitangazwa kwamba tumeshuhudia maafa kadhaa kutokana na majengo kuporomoka, hali iliyomulika idara inayohusika na usanifu wa majengo.
Requested the National Building Inspectorate to do an audit of buildings in Nairobi. They did a report. In the last 1.5 years, we've been requesting them to publish that report. Probably this building was part of that inducted building. So if that report can be made public for us and for the public caution, everyone will know which are these buildings that are unsafe. Let's begin from there, right? And then we'll come back to the authorities that are sleeping on the job, evidently.
Shughuli ya uokoaji bado inaendelea ikiongozwa na kikosi cha majeshi ya Kenya, shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na kitengo cha kitaifa cha kukabili majanga. Grace Ng'ang'a, KTN News.